Plantamedia.
Ebana, ukipokea taarifa yoyote ambayo inakuwa sio nzuri, of course lazima ushtuke na uulize taarifa hii hapa imetokea wapi. Kuna vitu vingi sana vimeendelea ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimeona nikusogezee hizi hapa story. Kama unakumbuka bwana, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kusemekana ni ile harusi ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na tulitegemea kuona makubwa sana hapo katikati, lakini kuna vitu ambavyo sisi hatuvifahamu na wameweza kuvizungumza havikuweza kukamilisha hii hapo mchongo mzima wa harusi. Sasa hii hapa inakuwaga inakaa poa sana kama ukiweza kushirikiana na mimi kwa kudondosha comment yako hapo chini au kushare, kama unaweza pia kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Ila kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza ukasubscribe alafu ukatani on notification ili kuwa wa kwanza zaidi kupata update. Sasa ndoa ambayo ilikuwa imepangwa na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna iliweza kukatishwa hafla sana, na kuna taarifa ambazo zilisemekana kwamba Diamond Platnumz anataka hudhurio la ndoa liwe kubwa zaidi, yani anaomba iwe siku ambayo anamuoa mwanadada Tanasha kutoka 254 kule nchini Kenya, kwamba watu wote wasimame, yani design kama Tanzania isimame. Na unakumbuka pia kuna msemo ambao uliweza kutokea pale ambapo Diamond aliweza kusema kwamba anatamani kuwaalika watu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, na Rick Ross alikuwa ni mmoja wa watu ambao anapaswa kualikwa na Diamond Platnumz. Hizi hapa ni story nyingi sana ambazo nataka nikusogezee kama ulikuwa uzifahamu. Stay tuned. Of course unakumbuka Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady. Mwanamama huyu hapa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika biashara zake za nguo, biashara zake za vipodozi, biashara zake za madili tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyapata matangazo kama vile tunavyoona kwenye tangazo ambalo amekuwa akimake headline na liliweza kumfanya aje hapa Mbagala. Na kitu kikubwa sana ambacho kilimake headlines ni kwamba baadhi ya watu waliweza kusema kwamba amekuja kumuonyesha kwamba Diamond anaweza vitu fulani. Mwanamama Zari the Boss Lady hakuwa na maneno mengi sana baada ya kutua nchini Tanzania. Sasa najua unakumbuka hii hapo story ya kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Sababu kubwa ilikuwa ni nini? Nikukumbushe tu throwback kwamba alikuwepo mwanamke mmoja mkali mwenye shepu lake ambalo limetulia, alafu jicho lake ukilitizama kwa mbali design kama unaweza ukasema hili ni jua, anaitwa mwanamama Wema Sepetu. Of course hakuna mtu ambaye amfahamu Wema Sepetu Sepetunga ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya burudani ya kuigiza, na kitu kikubwa zaidi kiliweza kumfanya Wema Sepetu aweze kuonekana kwamba ni mwanamke mzuri, alikuwa anajiheshimu sana, alikuwa na umbo zuri kama nilivyokuambia. Sasa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ni mahusiano ambayo yalikuwa yana make headlines sana Afrika Mashariki kama ulikuwa ufahamu. Yaani Wema Sepetu amemtoa Diamond Platnumz Afrika Mashariki. Unaamini iko kitu? Kama uamini, dondosha comment yako hapo chini uniambie bana, mimi siamini, alafu mimi nitakupa evidence. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mwanamke ambaye anazungumza sana Kiingereza, na kitu kingine ambacho nakupa ni kwamba Wema Sepetu amemfanya Diamond azungumze Kiingereza. Bana, kama uamini pia dondosha comment yako hapo chini, alafu mimi nitakupa evidence. Of course tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa kwenye baadhi ya share tofauti tofauti kama vile Wasafi TV, Wasafi FM, Diamond Kalanga. Kuna product ambayo inaitwa Zoom Production, ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikizungumzia pia. Na kitu kingine ni kwamba tumekuwa tukimuona Diamond Platnumz akifanya vizuri sana kwenye masuala ya biashara, na hata ule ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Clouds FM pamoja na Wasafi TV ni issue ya kibiashara, sio kwamba watu wana bifu design kama hiyo, yani ni biashara. Ukifanya mahojiano na mtu yoyote yule ambaye anapatikana katika industry ya Clouds na ukija huku katika Wasafi TV, yani wao wanachotaka ni kukuza brand zao. Kwa hiyo watu msikae sana mkiona watu wanagombana na vitu kama hivyo, hizo sio bifu, ni biashara ambayo inafanyika hapo. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikupe pia, najua ukifahamu na mimi nakusanukushia kabisa, ni ile nyepesi nyepesi. E bana, unaifahamu Zoom Production? Zoom Production ni moja kati ya kitu ambacho nimekwambia before kikubwa sana, na watu wengi walikuwa wanajua ile pale ni ya mtu mzima Diamond Platnumz. Yo. E bana, ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, lakini kuna vitu ambavyo sisi hatuvifahamu kutoka kwa Harmonize. Na Amekuwa kimya sana. Ikumbukwe tu kuna moja kati ya taarifa iliweza kuzagaa pia ambayo inamfanya Harmonize amake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ameweza kuwafanya wazazi, yani familia kutoka kule Italy ya mtoto mzuri Sara waweze kuifuatilia Bongo Flava. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Harmonize anataka kumuoa Sara. Hiyo ni story ambayo nitakupa tena siku nyingine. E bana, nataka nikupe kile ambacho kimeendelea ku make headlines kuhusiana na Zoom Production. E bana, Harmonize aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu akaandika, e bana, ukipokea taarifa yote ambayo inakuwa sio nzuri, of course lazima ushtuke na uulize taarifa hii hapa imetokea wapi. Kuna vitu vingi sana vimeendelea ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimeona nikusogezee hizi hapa story. Kama unakumbuka bwana, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kusemekana ni ile harusi ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na tulitegemea kuona makubwa sana hapo katikati, lakini kuna vitu ambavyo sisi hatuvifahamu na wameweza kuvizungumza havikuweza kukamilisha hii hapo mchongo mzima wa harusi. Sasa hii hapa inakuwaga inakaa poa sana kama ukiweza kushirikiana na mimi kwa kudondosha comment yako hapo chini au kushare, kama unaweza pia kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Ila kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza ukasubscribe alafu ukatani on notification ili kuwa wa kwanza zaidi kupata update. Sasa ndoa ambayo ilikuwa imepangwa na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna iliweza kukatishwa hafla sana, na kuna taarifa ambazo zilisemekana kwamba Diamond Platnumz anataka hudhurio la ndoa liwe kubwa zaidi, yani anaomba iwe siku ambayo anamuoa mwanadada Tanasha kutoka 254 kule nchini Kenya, kwamba watu wote wasimame, yani design kama Tanzania isimame. Na unakumbuka pia kuna msemo ambao uliweza kutokea pale ambapo Diamond aliweza kusema kwamba anatamani kuwaalika watu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, na Rick Ross alikuwa ni mmoja wa watu ambao anapaswa kualikwa na Diamond Platnumz. Hizi hapa ni story nyingi sana ambazo nataka nikusogezee kama ulikuwa uzifahamu. Stay tuned. Of course unakumbuka Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady. Mwanamama huyu hapa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika biashara zake za nguo, biashara zake za vipodozi, biashara zake za madili tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyapata matangazo kama vile tunavyoona kwenye tangazo ambalo amekuwa akimake headline na liliweza kumfanya aje hapa Mbagala. Na kitu kikubwa sana ambacho kilimake headlines ni kwamba baadhi ya watu waliweza kusema kwamba amekuja kumuonyesha kwamba Diamond anaweza vitu fulani. Mwanamama Zari the Boss Lady hakuwa na maneno mengi sana baada ya kutua nchini Tanzania. Sasa najua unakumbuka hii hapo story ya kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Sababu kubwa ilikuwa ni nini? Nikukumbushe tu throwback kwamba alikuwepo mwanamke mmoja mkali mwenye shepu lake ambalo limetulia, alafu jicho lake ukilitizama kwa mbali design kama unaweza ukasema hili ni jua, anaitwa mwanamama Wema Sepetu. Of course hakuna mtu ambaye amfahamu Wema Sepetu Sepetunga ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya burudani ya kuigiza, na kitu kikubwa zaidi kiliweza kumfanya Wema Sepetu aweze kuonekana kwamba ni mwanamke mzuri, alikuwa anajiheshimu sana, alikuwa na umbo zuri kama nilivyokuambia. Sasa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ni mahusiano ambayo yalikuwa yana make headlines sana Afrika Mashariki kama ulikuwa ufahamu. Yani Wema Sepetu amemtoa Diamond Platnumz Afrika Mashariki. Unaamini iko kitu? Kama uamini, dondosha comment yako hapo chini uniambie bana, mimi siamini, alafu mimi nitakupa evidence. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mwanamke ambaye anazungumza sana Kiingereza, na kitu kingine ambacho nakupa ni kwamba Wema Sepetu amemfanya Diamond azungumze Kiingereza. Bana, kama uamini pia dondosha comment yako hapo chini alafu mimi nitakupa evidence. Of course tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa kwenye baadhi ya share tofauti tofauti kama vile Wasafi TV, Wasafi FM, Diamond Kalanga. Kuna product ambayo inaitwa Zoom Production, ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikizungumzia pia. Na kitu kingine ni kwamba tumekuwa tukimuona Diamond Platnumz akifanya vizuri sana kwenye masuala ya biashara, na hata ule ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Clouds FM pamoja na Wasafi TV ni issue ya kibiashara, sio kwamba watu wana bifu design kama hiyo, yani ni biashara. Ukifanya mahojiano na mtu yoyote yule ambaye anapatikana katika industry ya Clouds na ukija huku katika Wasafi TV, yani wao Wanachotaka ni kukuza brand zao. Kwa hiyo watu msikae sana mkiona watu wanagombana na vitu kama hivyo. Hizo sio bifu, ni biashara ambayo inafanyika hapo. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikupe pia. Najua ukifahamu na mimi nakusanukushia kabisa, ni ile nyepesi nyepesi. E bana, unaifahamu Zoom Production? Zoom Production ni moja kati ya kitu ambacho nimekwambia before kikubwa sana, na watu wengi walikuwa wanajua ile pale ni ya mtu mzima Diamond Platnumz. Yo. E bana, ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, lakini kuna vitu ambavyo sisi hatuvifahamu kutoka kwa Harmonize, na amekuwa kimya sana. Ikumbukwe tu kuna moja kati ya taarifa iliweza kuzagaa pia ambayo inamfanya Harmonize amake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ameweza kuwafanya wazazi, yani familia kutoka kule Italy ya mtoto mzuri Sara waweze kuifuatilia Bongo Flava. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Harmonize anataka kumuoa Sara. Hiyo ni story ambayo nitakupa tena siku nyingine. E bana, nataka nikupe kile ambacho kimeendelea ku make headlines kuhusiana na Zoom Production. E bana, Harmonize aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika maneno ambayo kiukweli yanaonyesha wazi Harmonize ni tajiri. Oh, kama ulikuwa ufahamu kama ni tajiri, basi mimi nakupa hii hapa kubwa. Kwanza ameweza kuandika kwamba happy birthday, akawa ameandika GE, yani ni Jose wa Mpango, hashtag Jose wa Mpango ambaye ndio anampa happy birthday. E bana, anasema kwamba nikupe story fupi. Sasa mimi nakusomea hii hapa story fupi ambayo ameweza kutupa Harmonize. Nikupe story fupi kuhusu huyu mwana. Nilikutana naye miaka 9 iliyopita mtaani wakati nafanya mishe zangu za kutafuta. Umeona bana, yani alikutana naye miaka 9 iliyopita ambapo yeye alikuwa na mishe zake za kutafuta huku na kule, umeshaona, akakutana naye. Ni katika wanangu ambao waliniambia unaweza mwanangu, akawa yupo bega kwa bega na mimi. Familia yao ilikuwa haiko vibaya sana kwenye mambo ya mitonyo, walikuwa wanaishi Ilala Bungoni, wakati naishi Temeke ABC. Nikawa nikitoka zangu Mabibo kwa Mazuu, yani kwenye studio ya Mazuu, na studio nyingine napita kwa mwanangu, nachukua nauli ya daradara, alafu demu wake sometimes alikuwa ananipikia chakula, umeona, muda mwingine nalala hapo hapo kwake. Kiukweli alikuwa kama nguzo yangu kwa kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa nakipitia, akanisaidia sana mambo mengi sana, umeona bana. Alafu anasema nikavumilia mapungufu hasa shida nilizokuwa nazo, yani alimvumilia muda huo. Alafu basi hata Mungu aliponionyesha njia ya mafanikio nikasema kama ulikuwa nguzo yangu nikiwa sina, basi sitohofia kukufanya nguzo yangu. Nao ndio msimamizi mkuu, guess what, wa Zoom Production.